فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema mimi ni Mkenya na niko Gulf, yani katika nchi za Ghuba ya Arabu, na toka ni wasili huku maisha yangu imebadilika sana kupita kiwango, na mambo mengi huwa nauliza lakini majibu nayopata hayaniridhishi. Swali langu, je, ninaruhusiwa kufunga siku zote za wiki isipokuwa Ijumaa? Na sababu yangu ya kufunga ni kujiweka karibu na Allah na sitaki kuasi tena, na vile mimi nafanya kazi usiku huwa nakula mara mbili kwa siku hadi nimezoea, na nilikuwa nataka kufunga niwezavyo ili nikijua nimefunga sitakosa sala wala sitasengenya ovyo wala kuongea uongo. Je, kama sababu zangu ni hizo, naruhusiwa kufunga na kupata thawabu kama inavyotakiwa mtu akifunga sunna? Jawabu, kwa mujibu wa wenye ilmu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza mtu kufunga siku zote ili asije akadhoofika kiasi ya kwamba akashindwa kutekeleza wajibu nyinginezo na vile vile haki nyinginezo zilikuwa juu yake. Kwa mfano, ikiwa mtu ana mke, bila shaka mke atakuwa na haki juu yake. Penginevyo, ikiwa muulizaji yuko huko Arabuni akiwa yuko peke yake, hana mke, na kaona njia bora kabisa ya kujizuia na vishawishi na maasi ni kufunga siku zote isipokuwa Ijumaa, kwa sababu Ijumaa imekatazwa mtu kuifunga. Basi kama ni hivyo, wako waliokuwa wameruhusu ikiwa hakushindwa kutekeleza haki nyinginezo. Katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja hadithi ya Bwana Abdullah bin Amr bin al-As ambaye alikuwa akasema, mimi nitafunga siku zote na nitasimama usiku kucha nikisali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata habari, akamuuliza, anta alladhi taqulu dhalik, wewe ndio uliosema hayo? Akasema, naam, nimesema ewe Mtume Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fa innaka la tastati'u dhalika, basi wewe hutaweza kwa hakika kufanya hivyo. Sumu aftir wa namu qum, akasema funga na uache, na lala na simama usali, kwa maana baadhi ya usiku lala, alafu baadhi ya wakati mwingine usimame kusali, sio usiku kucha unasimama kusali siku zote. Wasum min ash-shahri thalathata ayyam fa inna al-hasanata bi'ashri amthaliha wa dhalika mithlu siyam ad-dahr, nafunga katika kila mwezi siku tatu, kwani kila jema linalipwa mara 10. Kwa hivyo hiyo itakuwa kama umefunga mwaka mzima au umefunga maisha. Bwana Abdullah bin Amr bin al-As akamwambia, inni utiqu afdala min dhalik, mimi naweza bora kuliko hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sum yawman wa aftir yawmain, basi funga siku moja na ufungue siku mbili. Akasema, inni utiqu afdala min dhalik, mimi naweza kuliko hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sum yawman wa aftir yawman, basi funga siku moja na fungua siku moja. Wadhalika siyamu Dauda wa huwa a'dalu siyam, na hiyo ndio funga ya Daud alayhi salam, yani Nabii Daud alayhi salam, na hiyo ndio funga iliyokuwa bora kabisa. Pamoja na hayo, Bwana Abdullah akasema, fa inni utiqu afdala min dhalik, mimi naweza kuliko hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la afdala min dhalik, hakuna iliyokuwa bora kuliko hiyo. Basi hivi ndivyo alivyo Nasihi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu ukiwa na uwezo basi bora afunge siku moja aache siku moja, na hii ndio funga bora kabisa, na ndio alikuwa akaifunga Nabii Daud alayhi assalam. Lakini kama tulivyosema, ikiwa huyo mtu anaishi peke yake, hana mke na anaogopa kushawishiwa kufanya maasi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aslan kawahusia vijana waliokuwa hawana uwezo wa kuoa wakate matamanio yao kwa kufunga. Kwa hivyo kama anahisi anaweza kufunga siku zote isipokuwa Ijumaa, na hilo ndilo ambalo litamwepusha yeye na maasi, na vile vile halitamdhoofisha kiasi ya kwamba akashindwa kutekeleza wajibu nyinginezo na haki nyinginezo. Mfano, hata yeye kazini kwake anakofanya kazi anaweza kuzifanya kazi alizowajibishiwa kwa namna inavyotakikana bila ya kudhoofika akashindwa mengine wakati anapokea mshahara kamili. Vile vile kuna haki nyinginezo za watu wake, kama anaishi nao anaweza kuzitekeleza zote. Ikiwa yote hayo anayaweza, basi baadhi ya wenye elimu wamesema hapana neno mtu kufunga siku zote madamu lile linalohofiwa halipatikani. Lakini menginevyo basi asizidishe kufunga siku moja akaacha siku moja, bali hata hiyo kwa yule ambaye inamdhoofisha pia akashindwa kutekeleza wajibu nyinginezo na haki zilizokuwa juu yake za wengine, vile vile anapaswa apunguze chini ya hapo, asifunge siku moja akaacha siku moja. Kwa hivyo inategemea mtu hali yake ilivyo. Ikiwa anaweza anaongeza, ikiwa atadhoofika anapunguza. Wallahu aalam.